Ndugu zangu, katika somo la Injili siku ya leo tunasikia Kristo anatuambia kwamba katika dhambi zote zinasamehewa isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na dhambi hii wengi wetu tunakuwa tunajiuliza, lakini ni mambo machache na ni mambo ya kawaida kwamba ukiona kwamba unashindwa kutambua thamani ya Mungu katika maisha yako, kuona kwamba unakosa nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, ujue kwamba unamkana Kristo, unamkana Mungu, unamkana Roho Mtakatifu. Na nimependa niwaambie maneno machache kutoka kwenye Biblia ili na wale ambao wataweza kwenda kuyapitia ili uone kwa nini anazungumza roho dhambi hiyo haitasamehewa. Kwanza tunaposoma kitabu cha kwanza cha Timotheo ile sura ya 2 aya 4 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Kristo, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa mkombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake, kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Isaya sura ya kwanza aya 18 na kuendelea anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, japokuwa dhambi zetu nyekundu kama nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwamba ndiye Mungu tu mwenye uwezo wa kubadilisha udhaifu wetu na kuwa wema. Lakini pia anaendelea anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Pale ambapo tutamkubali Roho Mtakatifu katika maisha yetu, tutakula mema ya nchi. Lakini anasema pia, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Lakini Yohane wa kwanza anazungumza anasema, tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wetu wote. Lakini pia Warumi sura ya 8 ya 19 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Tumeahidiwa ahadi kubwa sana. Ndio maana nasema kwa nini imekuwa dhambi isiyosamehewa? Ni kwa sababu tukimkana Roho Mtakatifu ni sawasawa na kumhuzunisha, ni sawasawa na kumdharau, ni sawasawa na kumpinga. Tuombe neema hiyo na nguvu hiyo kwa Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu atutie nguvu, hasa katika mahangaiko tulio nayo ya maisha. Roho wa Mungu yuko nasi na mpango wa Mungu utaendelea kukamilika. Usiogope ndugu yangu, pamoja na yote unayopitia, Roho wa Mungu yuko pamoja nasi. Roho Mtakatifu atayakamilisha yote kwa wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo.